Kichwa cha habari cha somo kinasema nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Kila kitu kiweze kwenda, imani inahitajika. Sasa ukisoma neno Waebrania 11 mstari wa kwanza, unaweza kuona kwamba imani ni kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kuwa na umaana katika ulimwengu huu. Ndio maana akasema bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Labda niseme hivi, imani sio ya mbinguni. Imani sio ya mbinguni. Imani sio ya mbinguni. Imani ni ya hapa duniani, ni ya ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu mbinguni hawahitaji imani. Amen. Taongea vitu fulani ambavyo vitatujenga kwa nini imani na kwa nini tunasema imani kipindi hichi. Kama tupo kwenye kufunga na kuomba, maana yake huyu tunaye muomba yeye amesema pasipo imani hauwezi kumpendeza. Maana yake kitu ambacho kitakufanya wewe ukiomba akusikie na upate majibu, lazima uwe na kitu ambacho tayari amekitolea taarifa. Ukiwa nacho nini anafanya? Manake maombi yatakayompendeza ni lazima yawe katika imani. Sasa nataka tusome kwa pamoja Waebrania 11:1 tuweze kufahamu msingi wetu wa imani umetokea wapi. Tumefika? Tusome. Soma tena. Anasema imani ni nini? Ni kuwa na nini? Ni kuwa na nini? Ya nini? Manake sio mambo ambayo yapo. Manake hili ni taraja. Mtu yote mwenye imani maana yake ni mtu ambaye anafahamu anachokitarajia lazima kiwe. Hana mashaka ndani mwake. Hana mashaka. Akisema kwamba nitafanikiwa, hana mashaka. Akisema nitapona, hana mashaka. Akisema nitainuliwa, hana mashaka. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Alafu anamaliziaje? It's an evidence. Yaani mtu wa imani. Kabla sijaendelea hapo, njoo tena pamoja nami Rumi 10:17. Rumi 10:17. Kwa sababu tayari tumeshajua imani ni kuwa na hakika.
Sasa hii imani tunaitoa wapi? Inakujaje? Uhakika huu nakuwaje nao? Kwamba nikiomba nakuwa na uhakika, nikisema nakuwa na uhakika. Hii nguvu inatoka wapi? Nguvu ya mimi kuamini na kikawa, na mazingira ni magumu na kikawa, hii nguvu naitoa wapi? Tusome kwa pamoja. Soma tena. Haleluya. Tunafahamu kwamba nikiwa na imani, chochote ninachokitaka kinakuwa, kwa sababu sina mashaka. Lakini imani hii ambayo inafanya mambo yote yawe, anasema chanzo chake ni kusikia. Ukiangalia vizuri Biblia yako, nataka uisome kama msomi. Soma hapo hapo. Basi haleluya. Umeona kuna mafungu mawili hapo eh? Anasema imani chanzo chake, alafu ana pause, anatulia, alafu anakwambia issue inakuja, unasikia nini? Wewe kama wewe unasikia gani nini? Kwa sababu hicho kitu ndicho kitakachovuta ulichokisikia. Kama uliambiwa kwamba wewe ni mjinga, ukasikia, imani ya kuwa mjinga inaumbika kwako. Sio kama naongea na mtu. Labda niwape siri hii. Njoo nami Yohana 6:63. Yohana 6:63. Nataka tuumbe kitu fulani. Yohana 6:63.
Yohana 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima.
Relax. Taratibu, taratibu.
Yohana 6:63. Maandiko yanasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Anasema maneno. Hii ni siri ambayo iko nyuma ya maneno tunayoyaongea. Maneno yote ambayo unasikia yanasemwa na mtu yoyote, they are spirit
Ni roho
and they are life.
na ni uzima.
Haya maneno ambayo unasema kila siku. Tuko tayari kwa hichi? Hiki kitu ukikielewa hautapata shida. Hautayumbishwa na mazingira. Dhambi ilipoingia, nimeanza na kusema imani ni ya ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana Yesu anasema akija ataikuta. Maana mbinguni au katika ulimwengu wa roho hamna imani. Ni hivi, imani naweza nikasema kama ni kifaa, it is a converter, ni kibadilisho.
Yaani manake zamani ilikuwa neno likisemwa mambo yanakuwa. Dhambi ilipoingia, imani ikaletwa ili neno litakaposemwa imani ichakate ndio itoe. Tuko sawa? Ni baada ya dhambi kuingia. Ndio maana anasema ataikuta, maana ulimwengu ukishamalizika, katika ulimwengu wa roho hakuna imani. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila kitu ni sasa. Lakini hapa imani unaambiwa ni mambo, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna mambo yanayotarajiwa kwa sababu kila kitu ni sasa. Katika ulimwengu wa roho hakuna jana, hakuna kesho, hakuna leo. Katika ulimwengu wa roho kila kitu ni sasa. Ndio maana Biblia inasema kwa Mungu siku 1000 ni kama siku ngapi? Maana yake everything displays kwa
Kila kitu kinatokea hapo.
Yaani anaona kila kitu kwa mara moja. Sisi ndo tumewekewa katika vipande vya juzi, jana, leo, kesho kutwa, mtondogoo. Lakini katika ulimwengu wa roho kila kitu kipo. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya wachawi au waganga, walozi wanaweza wakakutabiria ubadaye wako kwa sababu kinaonekana katika ulimwengu wa roho. Japokuwa ni mbali, lakini anakwambia ni sasa. Maana katika ulimwengu wa roho maisha yako yote tayari yapo kabla haujaanza kuyaishi. Sasa katika ulimwengu huu wa damu na nyama unahitaji imani kuweza kuchakata yale maisha ambayo tayari yapo kule ili yaweze kuwepo katika maisha yako ya sasa bila kuingiliwa na chochote. Maanake imani ndio itakayokufanya kupokea sawasawa na kilivyoandaliwa kwa ajili yako bila mwingiliano wa mambo mengine. Ndio maana anasema ni muhimu sana kusikia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kila neno unalolitamka sio neno, ni kiumbe kinachokamilisha ulichokiongea. Ndio maana anasema maneno ninayowaambia ni roho na uzima. Meaning it's a spirit that has life.
Ni roho iliyo na uzima.
Unaweza ukaona maneno tu yameandikwa hapa, lakini katika uhalisia haya sio maneno. Ndio maana unakuta kwa upande wa pili wanasema ukituzingua tunaenda kukusomea kitu. Wanapomaliza kusoma, walichokisoma kinaanza kufanyika kwako. Kwa nini? Kwa sababu wanachokisoma kinaleta yule kiumbe wa aliyesomwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Sisi tunakariri, hatuelewi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasoma neno, hatulipi uzima kwa sababu tayari ni roho. Lakini ili iweze kufanya kazi katika ulimwengu huu inahitaji mimi ambaye nipo hapa kuidhinisha kwa pumzi ninayoitamka. Ndio maana anasema haumpendezi kwa sababu amekuweka hapa kwa mfumo wa kuwa kama yeye. Haleluya. Imani huja kwa kusikia, lakini imani hii inakuja kwa neno la Kristo. Ndio maana kuna imani, kuna Yesu, kuna muda alikuwa anawaambia nyinyi wenye imani haba, manake hamjafika hatua ya kuweza kuleta yale ambayo yapo upande wa kule hapa katika ukamilifu.
Imani. Imani sio liturujia. Imani ni kitu ambacho it is something that takes you to the threshold of the spirit. Ni kitu ambacho kinakupeleka katika mpaka kati ya ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo imani, kazi inayofanya imani ni kukuchukua alafu inakupeleka katika ulimwengu wa roho ambao ulitenganishwa nao kwa sababu ya dhambi. Unakuacha pale. Ukikuacha pale, roho ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho zinakuja kukuchukua. Zinakupa ambayo unayoyataka. Zinakukabidhi kwa imani. Inakuja kuonekana huku. I repeat.
Narudia.
Fanya kama vile hii kapeti nyekundu ndio imani. Huu ni ulimwengu wa damu na nyama, huu ni ulimwengu wa roho. Ukishakuwa na imani, manake kwa kadiri ya nguvu ya imani ulio nayo ndivyo utakavyokuwa na nguvu ya kuchukua vitu vya ulimwengu huu ambavyo ni halali yako kuvileta katika ulimwengu huu. Kwa sababu tayari ulimwengu huu na huu kuna ugomvi kwa sababu ya dhambi. Ili vifanyike huku lazima uwe na imani. Ndio maana unakuta vitoto vidogo vinaanza kufundishwa vitu, wanafundishwa imani ngumu kwamba hamna kitu ambacho kinashindikana. Kwa sababu kitu kinachokusababisha wewe kupata vya huku hata kama haumjui Mungu, imani ndio kibebeo. Unakuta mtoto mdogo ana uwezo wa kupita kwenye ukuta, sio kwa sababu ana nguvu kuliko wewe, ana imani kwamba sitakwama katikati. Lakini wewe ambaye ni mtu mzima umekaa muda mrefu kanisani, unaona kama vile sijui ni nini. Kwa sababu tokea ukiwa mdogo tayari ulianza kudanganywa na mama yako. Mama yako anakuambia naenda sokoni mwanangu, narudi. Ya pili sasa hivi hajarudi. Imani yako lazima ianze kuharibika. Tunajua imani tokea tukiwa tunakuwa. Watoto wengi wazazi tuko hapa. Tumewadanganya watoto wetu. Wakati anakuamini mama yangu ni hivi, wewe bila kufahamu ulikuwa unaua ile mbegu ambayo aliumbwa nayo na akazaliwa nayo ili kuweza kuleta vitu vya rohoni katika ulimwengu wa damu na nyama, ukawa unaua kwa matendo ya kuiga kwamba mwanangu, ninaenda hapo sokoni narudi, usilie, lakini umechomoka. Leo hii unashangaa kwa nini vitu haviendi pale kwako, kwa sababu wote mmeharibiana. Wewe muongo, mwanao nendo hivyo umemharibia. Unakuta watumishi wengi ambao tupo tumeokoka hatuendi mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu msingi wa imani wenyewe umeharibiwa. Kwa nini? Nilichokisikia sio ambacho nimekipata. Manake mtoto ameshaumbiwa taraja unarudi, lakini haujarudi. Unategemea nini anavyokuwa? Mwisho wa siku unakuja hata kanisani ukiomba, unadhani Mungu ni mama yako, kwamba hawezi kuja, sijui amenisikia, sijui itakuwaje. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari msingi wa imani umeharibiwa kutokana na mazingira ambayo umelelewa nayo. Baba muongo, mama muongo, mjomba muongo, wewe mwenyewe muongo. Unakuja kanisani kwa muda mfupi kama huu, unaambia Bwana Yesu, acha nipokee. Kwa msingi upi mtumishi? Wewe mwenyewe sasa hivi nikwambia pokea gari, unasema gari labda mtu aletwe tu. Wewe mwenyewe kwani naongea na mtu? Wengi wetu tuko hapa. Nikikwambia kitu ambacho kitakizana na wewe, utakigoma. Kwa nini? Kwa sababu imani haipo. Ndio maana Yesu akasema mkiwa kama watoto wadogo hamtakosa kitu. Kwa sababu mtoto mdogo imani yake haijaharibiwa, anaamini chochote. Ukimwambia mama, mama atamwambia nakuja, sawa. Akiambiwa hiki, sawa. Hana mashaka. Anaambiwa mkiwa kama watoto wadogo mtapata. Manake anakwambia hivi, trust me, niamini. Mimi sio shangazi yako. Shangazi yako alikuahidi kwamba atakulipia ada, hajalipa.
Mama yako alikwambia hivi, nitakununulia kitenge mwanangu wa kike ukimaliza form 4, mpaka leo hujanunua. Ni mama yako huyo, sio Mungu. Tuko hapa tumeahidiwa vingi na watu ambao tunaodhani kwamba watafanya, lakini hawajafanya. Sasa usimweke Mungu kwenye nafasi ya mtu. Mungu akisema hadanganyi. Kuwa na uhakika kwenye neno lake, because it's not a lie.
Kwa sababu sio muongo.
Ndio maana akarudia akasema Mungu sio mwanadamu mpaka aseme uongo. God is not a man that he should lie. He's not a son of man that he should repent. What he says, won't he do it? When he speaks, won't he accomplish it? Kwa sababu nataka kitu kieleweke. Ukija kanisani alafu usipoelewa hichi, utakuwa unaomba tu lakini majibu yapati. Kwa sababu tunajiulizaga kwa nini wale wa mataifa wanapokea sisi hatupokei? Haya maswali haujiulizi. Kwa sababu wakiambiwa kitu hawana mashaka. Mganga wake akimwambia kama sikiliza, baada ya miezi 6 unapata hiki, ana imani na yule mganga wake. Mtu anaambiwa vua nguo, mchinje chai, hamjui huyo mtu. Nje ataficha paka, akinyesha mtoto anaficha paka na ziwa, lakini kwa mganga anavua huku huku, anamwamini. Na matokeo mnayaona. Kwa sababu mtumishi, pale kazini kwangu kuna washirikina sana. Sio ni washirikina, wana ushirikiano kwenye ule ukina. Wewe hauna ushiriki kwenye ukina wako wa huko. Chochote unachokisikia kinajenga ubadaye wako, because you are the product of your words.
Kwa sababu wewe ni zao ya maneno yako.
You are the product of your words.
Wewe ni zao ya maneno yako.
Unaongeaga nini ukiwa mwenyewe? Unaongeaga nini ukiwa na watu? Unaongeaga nini ukiwa katika pressure? What do you speak?
Ni nini unazungumza?
Ukiwa mambo yamebana, unaongeaga nini? Au ukiwa madhabahuni ndio unakuwaga unajitumua? Inawezekana. Ukiwa mwenyewe mtumishi, kweli hapa sijui. What do you speak?
Ni nini unazungumza?
Kwa sababu kila unachokiongea kita determine. Remember, nimewaambia imani huja kwa kusikia. That's the first thing. Ni kitu cha kwanza. Imani huja, nimesikia kitu fulani. Nikishakisikia hiki kitu nakuwa na taswira nacho, alafu naongea sasa na nilivyosikia, si ndio? Nikishaanza kuongea maneno ambayo mfano ni asi katika ulimwengu wa roho, hiki ninachokiongea kimekaa moyoni mwangu, kitu ambacho wengi hawakifahamu. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu kama vitatu ambavyo vinavyoonekana.